Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Gentlemen. Okay, Aunty Ezekiel, mambo vipi?
Safi, mambo.
Kwanza umependeza sana.
Asante.
Nani amevalisha hivi?
Ken the Brand.
Nice sana. Kama milioni ngapi?
Ela kidogo sana.
Noma sana. Tangu umeachia movie yako ambayo ilikuwa ni short movie ulicheza na mwanao Cookie, imekupa mileage gani?
Kiukweli imenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Ijapokuwa ni movie ambayo mimi kama mimi sijaifanyia promo hivyo kutokana na kwamba nimeitoa tu nikaingia kwenye shida kidogo, lakini still ni movie ambayo imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, na hata baadhi ya watu wamenitoa kwenye sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hata ukutana na mtu anakuambia, movie yako ya mama, yani mtu ana feel kile kitu ambacho nimekicheza mle, na ndio kitu ambacho always wasanii tunataka kwamba mtu apokee ule ujumbe na umfikie.
Okay, on point sana. Umekuja kwenye 40 ya mtoto wa Zamaradi. Unakumbuka nini kwenye 40 ya mwanao?
Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo mama kama mama anakuwa na furaha sana, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye unakuja kuonyesha kitu ambacho Mungu amekubariki kupata, na kila mtu anakuwa yuko happy kumuona yule mtoto, kila mtu anatamani kumuona yule mtoto. So we kama mzazi unakuwa unajisikia happy kwa ile hali ambayo watu wanakuwa wako nayo.
Sasa this time tumeona wasanii wengi hamtaki tena kuweka movie zenu kwenye DVD. Wengi wanakuwa pay per view, wengine wanaziweka YouTube. Ni kwa nini hii?
Kilichopo ni kwamba kutokana na soko kubadilika, soko la movie limebadilika, lakini naweza kusema bado still tunalifanyia ufumbuzi kwa sababu hatujakata tamaa, na ndio maana kila siku tuko location. Lakini hatuwezi kuendelea kutoa movie ambayo unajua kabisa haiwezi kukuingizia au haiwezi kufanya vizuri sokoni. So kinachobaki tunaendelea kutoa vitu ambavyo mtu ataingia YouTube, ataangalia, then ataweza kutoa maoni. Katika yale maoni ndio tunaenda tunarekebisha vitu na kuona kwamba tumejikwaa wapi, turekebishe wapi.
Nice. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatilia kesi ya Wema, it was you. Na lakini pia ulikuwa unaonyesha kwa kupost kwamba jinsi gani pia you wish amalize hiyo kesi. Alivyoimaliza kesi ulijisikiaje, na wakati wote kesi inaendelea and all the stuff umejifunza nini?
Okay, wakati kesi inaendelea, nakumbuka kwanza nilikuwa ni mtu ambaye kila siku nasema, yani kwa nini hichi kitu hakiishi? Kwa sababu mwisho wa siku, okay, mtu anajulikana amekutana na kitu fulani, amewekwa mahabusu, ametoka, kesi inaendelea, anaambiwa tarehe fulani, tarehe fulani. Kwa nini hivyo? Ile ilikuwa inanikera la kwanza. La pili, niliposikia kwamba siku ya hukumu imefika, ni mtu ambaye niliingia kwenye maombi kwa sababu yake, na nikiamini kwamba ni kitu ambacho kingeenda tu kuisha. Na nashukuru Mungu alisikia dua zetu na kikaenda kuisha, lakini ni kitu ambacho kiukweli hata mimi kilikuwa kinanyima amani.
Imekufundisha nini hii?
Mafundisho hapo yako mengi. Mafundisho yako mengi, lakini kikubwa ni kwamba tuheshimu tu serikali yetu.
That's all.
Hakuna kingine.
No sana. Miongoni mwa marafiki zako pia Irene, juzi alipelekwa TCRA, aliitwa TCRA kwa sababu ya kupiga picha ambazo hazina, wenyewe wanadai hazina maadili kwenye mitandao ya kijamii. Kuwepo kwa sheria ambazo zinabana pia wasanii kuposti picha ambazo zinaonyesha baadhi ya miili yao, especially kwa watoto wa kike, kuna kudisappoint kwa by any means?
Kwa upande wangu yes. Inapotokea nikaona picha zile, mimi binafsi huwa nashtuka kwanza. Afu huwa nawaza kwa nini mtu amefikiria kupiga ile picha. Lakini pia huwa narudi nyuma na kusema kwamba mbona mimi kuna vitu nafanya kwa maamuzi yangu. So hata wale kuna vitu wanafanya kwa maamuzi yao. Kwa hiyo huwa naacha kama ilivyo. Lakini ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine, kijamii au kiAfrika au kimama ambapo tumefika sasa hivi, huwa sio vitu vizuri. Kwa hiyo kiukweli sio vitu vizuri, japokuwa na mimi kuna vitu vibaya ambavyo naweza nikawa nafanya ambavyo kijamii sio vizuri, lakini mimi nahisi hata vile ambavyo wenzangu wanafanya sio vizuri zaidi.
Kupitia Instagram page yako ulishawahi kupost picha yako and ukaweka ujumbe caption ambayo ilikuwa inaashiria kama you are pregnant, soon you will be expecting the baby. Au yupo kweli? Ni kweli?
Hapana, hayuko.
Why was that?
Unajua maisha ya Instagram yamekuwa ni maisha ambayo wanapenda kupangia watu.
Mtu anataka kukupangia, umenenepa pungua, umepungua nenepa. Sasa hayo sio maisha. Kama mimi nikinenepa labda Mose anapenda, kwa hiyo inabidi tu ninenepe, siwezi kusikiliza wewe mtu ambaye unanijudge kwenye Instagram. Labda nikipungua Mose hapendi hivyo yani. Kwa hiyo yamekuwa ni maisha hivyo. So kwa sababu najua wanapenda hivyo na mimi nacheza nao hivyo ambavyo wao wanataka. So mimi nilikuwa nimenenepa, tumbo langu ni kubwa tu, nikaweka.
Kupitia Instagram nikikuonyesha picha Cookie, I mean, mpenzi wako Mose Iyobo kapost picha amevaa kikuku, image gani inakuja kwa haraka?
Ameposti?
Akipost.
Ah, akiposti. Akiposti nitafute. Not now.
That means what was your comment kwenye post ya Diamond?
Akiposti nitafute. Diamond ni msanii, alafu ni msanii ambaye international. So anaweza kufanya chochote kile ambacho anaweza kufanya.
Was it right kwako?
Kuvaa kuku?
Kwa mtoto wa kiume.
Mimi naona poa.
Nice.
Yuko kwako.
Asante kwa timu yako.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.